Sisters, I would like to greet you in the name of our Lord Jesus Christ. How are you? A YouTube channel called Be Ready Always TV, and I want to welcome all of you for this study. The study title, I know many want to know more about the study title that is written down there. It is called Why Different Understanding of Godhead and Trinity in Christianity. Mbona kuna tofauti ya kuelewa kwa Mungu na Utatu? Kwa sababu ni somo nzito sana, because it is a very heavy study. Let's pray. Our kind and loving Father in heaven, I come before you with a lot of humility to approach to a subject that discusses you, recognizing that you are infinite God. We cannot understand you 100% because you are God of gods, King of kings. You are my creator. Oh God, help me to understand how you have revealed from your word. For this we ask in Jesus' name. Amen. Kwa hivyo wapenzi wasikilizaji na watazamaji, wakati ningependa kukualika katika hili somo. Ni somo nzuri sana na natumai unafuatilia kwa makini. Why different understanding of Trinity and Godhead in Christendom? Saizi ukiangalia katika ulimwengu wa Wakristo kuna fundisho ambayo inaitwa Trinity na Godhead, na imewachanganya Wakristo wengi sana, na wengi wao hawajui ilianza vipi katika Biblia na katika Ukristo na ukaendaje. Nimeona watu wengi hata wakiacha makanisa. Kwa mfano kama kanisa langu la Seventh Day Adventist, kuna watu wameiacha wakaunda kanisa zao ndogo ndogo mingi kwa sababu tu ya hii mada ya Trinity. Nikafanya utafiti wangu, nikajaribu kuangalia historia, what led to it, what led to different understanding of God, of Trinity, of Godhead. Sikia vizuri kwa makini, I'm very sincere by the way. Ukifuatilia hili fundisho utafaidika sana. Sikiza, acha niwapee historia vizuri hili fundisho la Godhead. Godhead inamaanisha uungu, na uungu unamaanisha kwamba Baba ana uungu, Mwana ana uungu, Roho Mtakatifu ana uungu. So hiyo inaitwa Godhead, hilo fundisho la kuonyesha kwamba Baba ana uungu, Mwana ana uungu, yani ako ana nature ya Mungu na Holy Spirit naye hivyo. Hiyo inaitwa uungu. Wengine nao wakaita Trinity. Lakini ukiangalia sana sana kwa neno Trinity, utaangalia kuna tofauti ya jinsi watu wanaiamini hiyo Trinity na Godhead yenyewe. Naomba uje tuangalie maana yake, historia. Sikia vizuri. Many pagan religions are characterized by a belief that there are many gods. This is called polytheism. Judaism, after Babylonian captivity, taught a staunch monotheism that there is one God. Sijui kama umeelewa kitu mpendwa, kwamba katika dini nyingi za kipagani wale ambao hawamjui Mungu mmoja wa kweli wanaamini kwamba kuna miungu wengi, kuna Mungu wengi, kwamba kuna Mungu aliyeumba bahari peke yake, kwamba Mungu aliyeumba miti peke yake ni Mungu tofauti, aliyeumba wanadamu ni tofauti, na aliyeumba jua ni tofauti, mwezi na kila kitu. Kwa hivyo ulimwengu wa kipagani una miungu mengi, lakini wana wa Israeli walipopelekwa katika nchi ya utumwa, nchi ya Babeli, walirudi kama wana imani kwamba Mungu ni mmoja peke yake, na walikuwa very strong. Hii inaitwa monotheism. Kuamini miungu wengi inaitwa polytheism. Mono ni one, monotheism, kuna Mungu mmoja. Wayahudi ama Waisraeli walikuwa wakiamini hivyo. Sikia vizuri, kabla Agano Jipya, before New Testament. Now, when Christianity was born, Christians had a very difficult task of explaining how Jesus was God and how Father was also God, and still preserve monotheism, one God belief. Ukristo ulipozaliwa, Ukristo ulipoanza, Yesu Kristo alipokuja duniani akaacha Wakristo. Wakristo wakaanza kuchanganyikiwa na wakawa na wakati mgumu kuanza kueleza maneno haya. Ilikuwa ngumu sana kueleza ni jinsi gani Yesu ni Mungu na pia Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu, Baba ni Mungu na wote na je, wata preserve aje, watahifadhi aje imani kwamba Mungu ni mmoja, ili hali Yesu ni Mungu na Baba ni nani? Baba ni Mungu. Sikia, it came even more complicated when Christians began teaching that the Holy Spirit was God as well. Ikaendelea kuwa complicated, kizungumkuti kabisa, wakati ambapo walianza kufunzwa kwamba hata Roho Mtakatifu ni Mungu. Nitachukua mada siku moja nifunze kabisa. Kuna aya mingi ya kuonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu. Labda nikupe tu aya, Matendo ya Mitume 5 mstari wake wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne hadi wa tano. Inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu pia ni Mungu. Wanafunzi walikuwa wakifunza pia Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hivyo ikawa kazi ngumu kwa Wakristo kuhifadhi hii imani kwamba Mungu ni mmoja. Sikia vizuri. Sikia, Biblia inaendelea kusema na historia kwamba the obvious question is, if the Father is God, the Son is God, and the Holy Spirit is God, do we not have three gods? Swali la kawaida ambalo litakuja kwa akili yako ama kwa akili yangu pia ni hili: kama Baba ni Mungu, Mwana ni Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu, je, hii si fundisho kwamba kuna miungu mitatu? Sikia, nifuatilie kwa makini. Do we not have polytheism? Hatuna imani kama wapagani kwamba wana miungu, kuna miungu wengi, or paganism in the highest, highest sense? This is the problem the early church had to struggle with. Hii ndio shida ambayo kanisa la awali walikuwa waking'ang'ana nayo kabisa. As a result, many heretic movements arose in the church to try explain how there could be three persons and yet preserve monotheism, the idea that there is only one God. Kwa hivyo ikazaa imani tofauti tofauti kwamba kutakuwaje na watu watatu na bado tuamini kwamba kuna mtu mmoja. Kwa hivyo Watu wakaanza kuunda ideas, tafakari, mawazo, wakakaa chini wakafikiria, ni kweli Baba ni Mungu, ni kweli Yesu ni Mungu, ni kweli Roho Mtakatifu ni Mungu, lakini tutafunzaje watu kwamba Mungu ni mmoja? Hii ndio ilisumbua watu. Kwa hivyo watu wengi, vikundi vingi, vikundi tofauti tofauti vikatokelezea katika Ukristo, ikijaribu kueleza, kila kikundi kikijaribu kueleza jinsi Mungu ni mmoja, ingawaje kuna watu wangapi? Watatu ama nafsi tatu. Nifuatilie kwa makini. Kama sisikiki vizuri, unaweza andika hapo kwamba usisikii vizuri, alafu nitajua ya kufanya. Sikia. Several groups of heretics arose with different teachings. One group of heretics, known as Ebionites, taught that Jesus was born as a normal human being, but he was such an extraordinary human, and that at the moment of baptism, he was adopted as a member of the Godhead. In other words, he was a man who became God. This makes Jesus a semi-god, as he is not God in the very nature, which creates more problems than it solves. Sijui kama umeelewa yule ambao unaelewa Kiingereza. Kwa wale ambao wanaongea Kiswahili ama kwa wale ambao wanaelewa Kiswahili, sikiza. Kikundi kimoja kikatokelezea kikaona ili kufanya Yesu awe Mungu na kufanya Mungu awe mmoja, wanaitwa Ebionites. Hii kikundi wanaitwa Ebionites. Ebionites wakaamini kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, na akafanya miujiza kubwa kubwa. Alikuwa extraordinary human being, alikuwa mkubwa sana hadi wakati wa ubatizo, alipobatizwa ikabidi Mungu Baba mwenyewe ampie Yesu cheo ya kuwa Mungu. Kwa hivyo akawa adopted into the Godhead, uungu. Godhead ni uungu. Yesu akachukuliwa katika ile uungu wakati wa ubatizo. Kwa hivyo kwao Mungu ni mmoja ambaye ni Baba, alafu Yesu ni Mungu mdogo aliyekuwa mwanadamu akapandishwa cheo ya kuwa Mungu. Au anaitwa Ebionites. Na hii pia inatengeneza shida kubwa, ikatengeneza shida kubwa sana badala ya kuleta suluhisho, maana inamfanya Yesu awe Mungu mdogo, kaungu, kamungu, kamungu. Sikia, another one called Sabellianism heresy, named after Sabellian, taught that God is one person who manifests himself in three different forms. Huyu Sabellian, kikundi kingine ambayo inaitwa Sabellianism, hii kikundi ni cha watu ambao waliamini walitokana na mtu ambaye anaitwa Sabellian. Hii kikundi cha watu wanaamini kwamba Mungu ni mtu mmoja na huyu mtu mmoja anabadilika badilika. Katika Agano la Kale alikuwa Mungu Baba, katika Agano Jipya akageuka akawa mwanadamu, akawa Mungu Mwana, na alipopaa mbinguni akageuka huko mbinguni akarudi duniani kama Roho Mtakatifu. Lakini Mungu, wanaamini Mungu ni mtu mmoja. Sikia. It is said that in Old Testament God manifests himself as Father, in the Gospels as the Son, at the church ages as the Holy Spirit, but he is one person. This also creates many problems that it solves, as we shall see today in Scripture. Hili fundisho pia inaleta shida nyingi badala ya kuleta suluhisho, kama tutakavyoona leo katika maandiko matakatifu. Another group of heresy called Arianism. Fundisho lingine mbaya la upotovu linaitwa Arianism.
Arianism. Walitokana na mtu ambaye anaitwa Arian. They believe that Jesus was the first creature created by God. These are Jehovah's Witness mostly. This also creates more problems that it solves because then you have greater God and a lesser God. Kwa hivyo hawa Arianism, Arians wakaanza kufunza kwamba Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja ambaye ni mtu mmoja alimuumba mwanawe akamuita Yesu Kristo. Kwa hivyo akamuita pia Mungu. Kwa hivyo inatengeneza tena shida kubwa badala ya kuleta suluhisho, maana inaweka Yesu kuwa Mungu mdogo, ka Mungu pia, lesser God, Mungu mdogo, kinyume cha Biblia kabisa. Kinyume, sikia sasa vizuri, nifuatilie kwa makini. Sasa even now some Christians, especially in SDA, have risen by the name anti-Trinitarians or non-Trinitarians who believe and teach that there is one person, the Father, and Jesus is also God in the sense that he was born or begotten literally by God. This creates problems than it solves because one God is a greater and the Son is a lesser God. Let's now look at what the Bible says in Spirit of Prophecy. Listen, sikia vizuri. Katika dini ya Waadventista wa Sabato, dhehebu la Waadventista wa Sabato, pia nao kwatokea kikundi ambao wanaitwa Non-Trinitarians, yaani wanaopinga utatu. Na saizi iko sana, na wanaofunza hii fundisho sana sana naweza kuwataja kwa majina, bado wako hadi saizi, hata wako na YouTube channels. Kuna mmoja anaitwa Onyango, Frank Onyango. Kuna mwingine anaitwa Francis Ndacha, baba yao. Kuna mwingine anaitwa Isaac Deme. Kuna wengine wengi sana. Kuna mwingine Tornado ama anaitwa nani, jina ya kisanii Tornado, na wengi wengi, na wanaendelea kurecruit watu. Wametoka hata katika kanisa la Wasabato, wameform yao, wamejiita Old SDA, na wengine wamejiita SDA Reformers, wana matengenezo. Lakini hii pia inaleta shida kubwa. Wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, ni mtu mmoja, lakini alimuumba Yesu, alimzaa Yesu. Kwanza mtumishi Ndacha, Francis Ndacha anasema kwamba Yesu alipasuliwa kwenye kifua cha Baba. Simshuhudii uongo, nitaunda fundisho fulani ambazo nita unmask hawa offshoots, nitaweka wazi na nitaweka clips wakisema kabisa maneno kama hayo. Mimi si muongo, sijakuja hapa kuongea uongo nivute mtu katika imani yangu, maana mimi si Mungu, hakuna mbingu nitampeleka mtu, hakuna haja nimvute mtu katika imani yangu. Mungu anajua. Sikia, sikia wapendwa. Lakini je, hii pia inaleta shida kubwa kwamba Yesu bado anakuwa Mungu mdogo kwa Mungu, maana ametoka nyuma ya Baba, amekuja tu juzi, amezaliwa na Mungu, amepasuliwa kwa kifua cha Mungu ambacho haiko katika kitabu cha Biblia, atalipasuliwa katika kifua cha Baba. Sasa inafanya Yesu akuwe kwa Mungu. Kwa hivyo shida ilianza wapi? Shida ilianza wakati mitume wa Yesu wakaanza kufunza Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu, ambayo ni kweli kabisa, Biblia inafunza hivyo kabisa. Shida ni kuelewa sasa Mungu mmoja tutafunza watu vipi? Ndio hizi imani na vikundi vyote vikatokelezea. Natumai kufika hapo umeelewa historia ya Godhead ama Trinity. Kwa hivyo karibu kila kikundi kikaitia Trinity. Kwa hivyo Trinity ni tofauti. Kila kikundi Sisi tunaamini Trinity, lakini kwa njia tofauti. Lakini je, Biblia ya Biblia ni gani? Kuamini uungu kibibilia ni gani? Nitakuja nitengeneze somo, ni somo kubwa. Nitakuja nitengeneze somo kubwa ambalo tutaliangalia kiundani. Lakini saizi ningependa kupea tu labda aya moja upate kutafakari nayo. Sikia. Sikia. Christians agree with the idea of monotheism. Ukristo na SDA wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, that there is one God. Kama Wasabato, SDA na Wakristo wote wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja. Katika Biblia, Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba kuna Mungu mmoja. Mimi bado ninaamini kuna Mungu mmoja, lakini kivipi? Maana hivyo ndio Biblia inafunza kwamba hakuna Mungu wengi, Mungu ni mmoja. But Christians have different understanding of the idea that God is one. Lakini Wakristo wako na njia tofauti ya kueleza na kuelewa kwamba Mungu ni mmoja. In other words, Christianity does not view the oneness of God in the same way the Muslims and the Jews view that there is one person. Kwa njia nyingine kwamba Wakristo ama Ukristo ambao umekaa ndani ya Biblia hauamini kwamba Mungu ni mmoja jinsi Waislamu na jinsi Wayahudi wanavyoamini. Sikia. Christians believe that there is one God and that God is composed of three persons. Wakristo wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja na kwamba Mungu ana nafsi tatu. Mungu ni mmoja na huu umoja una nafsi tatu. Kwamba sikia, how can three equals to one? Hiyo ni swali kubwa. Watatu watakuwaje moja? Yaani moja, mbili, tatu watakuwaje moja? Moja vipi? Mbona hii kitu haingie kwa kichwa vizuri? Haihitaji mtu wa kawaida yule ambaye anatumia tu mafikirio tu ya mwanadamu. Unafaa kuingia katika hali ya kiroho ndio uelewe. Mwanadamu wa kawaida wa hali ya kibinadamu hivyo hautaelewa hii mada vizuri. Sikia. Kwa hivyo katika Ukristo 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Katika Biblia, katika hii mada ya uungu, moja ongeza moja ongeza moja utapata moja. Lakini kibinadamu katika shule na katika vitu vingine katika dunia ambaye haihusu Mungu, moja ongeza moja ongeza moja utapata tatu. Lakini kibibilia katika hii mada ya uungu, moja ongeza moja ongeza moja will get 3. Sorry, will get 1. Mbona niseme hivyo? Hii si maneno ya kustaajabu sana, maana katika Biblia kitabu cha Mwanzo 2:24. 2:24, hili ni mada fupi, sitaki kuchukua muda, nitaunda tu muda ambaye nikuje nidhibitishe vizuri. Katika kitabu cha Mwanzo 2:24, je, watatu watakuwaje mmoja? Kia. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwamba mwanamume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, na watakuwa mwili mmoja, one flesh, one. Yaani Mungu anasema kwamba mume na mke wakiambatana, wakiwawana, wanakuwa mwili mmoja. Swali ni kwamba Mungu aliposema mwili mmoja, inamaanisha kwamba mke atakuja apande juu ya mume ndio wafomu mwili mmoja? Hapana. Kwa hivyo katika marriage, katika ndoa pia, moja ongeza moja utapata ngapi?
shule zetu ya hii dunia, moja ongeza moja utapata mbili. Lakini kibibilia moja ongeza moja utapata moja, kwa hii muktadha ya ndoa na uungu. Sasa kama mwanamume na mwanamke wanaweza kuwa kitu kimoja, wanaweza itwa mmoja, mwili mmoja, mbona sasa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu pia wasiitwe Mungu mmoja? Mbona wasiitwe moja? Ni moja kivipi? Mume na mke ni mmoja kivipi? Ni mwili mmoja kivipi? Ni kwa sababu ya umoja, unity. Kila kitu wanaamua pamoja, wanakubaliana katika vitu vyote, wako na umoja. Mungu alikuwa amepanga ndoa watu wakuwe na umoja, mume na mke wasikilizane kwa kitu kimoja. Na shangaa ndoa ya siku hizi haina umoja kabisa, lakini ni mpango wa Mungu wa awali kwamba moja, mume na mke wakiwa kitu kimoja katika mawazo, mipango na vitu vingi. Unanipata hadi hapo? Acha niendelee kukuonyesha vizuri. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema Mungu ni mmoja. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4. Natumai hapa ndo watu wengi wanakimbilia sana. Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Nyinyi mnaamini watatu, nyinyi mnaamini watatu. Nani anaamini watatu sasa? Mimi naamini kwa Mungu mmoja, lakini kwa njia gani? Sikia. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. Sikiza, e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Biblia inasema kwamba Mungu ni wangapi? Mungu ni mmoja. Nilifurahia sana, it is interesting nilipoangalia maneno, lugha ambayo iliandikiwa kwanza, lugha ya Kiebrania, kabla haijakuwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili, kabla haijatafsiriwa, iliandikwa kwanza katika lugha ya Kiebrania. Na kuna maneno ya Kiebrania ambayo yametumika hapa ambayo ni tofauti sana na venye Wakristo wanasoma siku hizi hii aya. Tofauti kabisa. Venye tunaelewa hii aya ni tofauti jinsi ilivyoandikwa katika Kiebrania na wakati ule. Nashangaa watu ambao wanapinga kwamba hakuna nafsi tatu ya uungu, mbona wasikuje kusoma hii aya na waweke katika context ya ile lugha ambayo iliandikwa mara ya kwanza ya Kiebrania? Mbona tunasema tu Mungu ni mmoja, tunafikiria ni mtu mmoja. Sio hivyo. Sikia leo nikuchanue. Katika lugha ya Kiebrania, moja ambayo imetumika hapo one, sio one ya mwili mmoja ama ya mtu mmoja. Hiyo one inatumika hapo ni neno ichad. Ichad. Watu wengine wanasema ihad. Ukiangalia maneno ya neno ihad, yani Lord our God is one Lord. One ihad. Ihad Lord, one Lord. Hiyo ihad ama ichad venye unasema utasoma neno vizuri kwa Kiebrania, mimi si Mwibrania. Inamaanisha one in unity. Mmoja katika umoja. Mnaweza kuwa watu wengi lakini mko na umoja. Huyo umoja ndio Mungu mmoja. Sio mtu mmoja, umoja. Mungu ni mmoja, lakini kwa njia gani? Oneness of God in unity. Wanafanya kazi katika umoja. Jinsi mume na mke ni mmoja, mwili mmoja. Na it is very interesting kuangalia kwamba it is very interesting to know that katika ile aya ya Mwanzo 2 mstari wake wa 24 pale imesema watakuwa mwili mmoja. Hiyo neno tena mmoja ambayo imetumika hapo ni the same word ihad ama ichad, ambayo inamaanisha tena one in unity, moja katika umoja, katika kukubaliana kwa jambo, one in unity. So leo nataka nipie challenge kwa wale ambao wanaamini Mungu ni mtu mmoja, bali si mmoja katika kama kuna nafsi watatu pia. Nataka nikupie challenge.
Je, katika Kumbukumbu la Torati 6:4, hiyo moja ambayo imetumika hapo, one hapo, ni one ya mtu mmoja ama ni one ya umoja? Zaidi ya watu ambao wako zaidi ya mmoja lakini wako na umoja. Is it one in unity or one in a person, one person? I want to challenge you today. And the one that is used in Genesis 2 verse 24, is it different from this one or the same? Just go, enda kufanya utafiti wako, chukua Bible Concordance uangalie. Sasa ukisoma hii aya tu casually hautaelewa, lakini ukiingia kindani utaelewa vizuri. And it is interesting kusema kwamba pia Biblia inaposema "Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord." Hiyo neno God kwa Hebrew, kwa Kiebrania haijaandika tu God, kwa Kiebrania ilikuwa imeandikwa Elohim. Elohim, Mungu, God, Elohim. Kwa Kiebrania wanaita Mungu Elohim. Elohim inamaanisha nini? Elohim kama ni Mungu mmoja, mtu mmoja anaitwa Eli, Eli. Lakini wakiwa zaidi ya moja wanaitwa Elohim. Venye pia makerubi, malaika, kama ni mmoja anaitwa kerub, kerub. Lakini kama ni wengi kerubim. Yaani hiyo im inaongezeka, im, kerubim. Ndio maana Mungu pia kama ni one person anaitwa Eli, kama ni zaidi ya one person inaitwa Elohim, im inamalizia. So neno ambayo imetumika hapa, God ambayo imetumika hapa ni Elohim, zaidi ya moja. Yaani uungu una watu watatu ndani yake. Acha nisome aya ya mwisho alafu tumalizie, ambacho ina summarize kila kitu. Yohana 5, John chapter 1 John, 1 John chapter 5 verse 7. This one gives a summary of everything. 1 John 5 verse 7 inasema hivi. Kwa Kiswahili utapata verse 8, lakini kwa Kiingereza ni verse 7. Inasema hivi: "For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and the three are one." Haleluya. Unaelewa sasa? Hii imepeana summary mzuri kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba one, Mwana two, ama Neno two, na Roho Mtakatifu three. Na watatu hawa ni umoja, umoja. Haijatumia neno mtu mmoja, imetumia neno umoja, unity. So siongelee Mungu kama one person, naongelea Mungu ni mmoja, lakini katika umoja. Si kama unanielewa ama haya maneno yanakuchanganya wapendwa. Kama unanielewa, andika hapo chini kwamba nimeelewa. Ningekuwa na muda tungeendelea kujifunza zaidi, lakini ningependa kukupea hint. Kuna wale pia ambao wanaamini tu kuna Baba tu na Mwana, Roho Mtakatifu hayuko. Kwa hivyo Roho Mtakatifu si watatu. Nitakuja siku moja tuangalie pia hiyo. Lakini katika Yesu alipobatizwa tulisikia sauti ya Baba na Yesu mwenyewe alikuwa wa pili. Kwa hivyo Baba alikuwa wa kwanza, Mwana alikuwa wa pili. Baba alisema huyu ndiye mwanangu nimpendaye. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akaja akasema, akaja akamtoa Yesu, akachukua mfano wa ua akamtoa Yesu juu. Kwa hivyo kulikuwa na watu watatu wako katika umoja, lakini katika authority, acha niweke hii kitu katika nature, nature ni inaitwaje nature kwa Kiswahili? Nature ni asili. Katika asili ni mmoja, nature yao ni moja, wana plans moja, mipango zao ni moja, mpango wa wokovu na kila kitu ni moja, ndio maana ni Mungu mmoja. Lakini katika authority, katika mamlaka, utendaji wa kazi, Baba anachukua nafasi ya juu, Mwana anachukua nafasi ya pili, Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya tatu. Yesu alisema amekuja kumtukuza Baba alipokuwa duniani.
Roho Mtakatifu pia Yesu akasema habari yake kwamba akija atakuja kumtukuza yeye. Hivyo Roho Mtakatifu anamtukuza Mwana na Mwana anamtukuza Baba. Kwa hivyo katika mamlaka Baba ni mkubwa, na hii mamlaka imefanya watu wengi wamweke Baba tu awe Mungu peke yake na wengine hao wasikuwe Mungu, lakini hawajui huu ni utendaji wa kazi, lakini katika asili kabisa ni mmoja katika asili, katika nature, one in nature, one in purpose, one in salvation, one in character. Mungu aweze kukubariki. Ni somo nzito, najua itakusumbua akili, lakini shukuru Mungu kwa kuelewa. Kama nimekosea, naomba Mungu anisamehe. Kama una swali lolote, drop pale. Kumbuka kusubscribe kwa hii channel, kulike na ushare hii video pia wengine wajue ukweli huu. Asante. Kumbuka mwezi wa 11 kuanzia tarehe 10 kuna mahubiri ya Crusade Migori County, sehemu ya Kuria, sehemu inaitwa Nyanchabo. Kama ungependa kusupport hiyo crusade ifanyike vizuri, pia nifanye live streaming kutumia bundles, natumia bundles yangu. Kama unataka kuchangia katika hii kazi na Mungu atakubariki, by the way, haiwezi enda bure. Tuma katika hii namba 07 98 04 82 97, 07 98 04 82 97. Jina ni Meshack Orono. Jina ni Meshack Orono. Isipoleta hilo jina, cancel. Hiyo si namba yangu. Ubarikiwe. Na ukituma unaweza niandikia message kwamba nimetuma na nitataja jina lako katika maombi. Si Mungu awabariki jameni. Asante, tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tumesoma fundisho hili ambalo limekanganya watu. Mungu, naomba ipate kusambaa kwa watu wengi wapate kujua kweli. Wale ambao walikuwa wamegafilika hawakuwa wanaelewa hii mada warejeshe katika imani, na wale ambao walikuwa wameelewa nayo waongeze ufahamu zaidi. Pia nami niongeze ufahamu zaidi. Sijajua sana kukuliko na sijajua sana kukuhusu. Nifunulie zaidi kuhusu baba yangu, ili Mungu endelee kuwa pamoja nasi. Tusamee makosa yetu, nisamee makosa yangu kama nimekukosea. Shetani pia hapendi ukweli huu ufunzwe, unakata kata kata kabisa, maana shetani mara kwa mara hapendi ukweli ufunuliwe. Mungu, naomba upate kuvunja nguvu za giza, upate kuvunja kamba ambazo zitafanya hii video isisambae. Bariki pia yule ambaye atachangia katika hii kazi ya Injili kwa kusubscribe na kutuma kitu kidogo kwa ajili ya crusade ambayo inakuja. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen